Ili kuweza kuonekana. So this is the left hemisphere ambayo ina sehemu mbalimbali ambayo hapo ina the visual lobe ambayo ni occipital lobe, the parietal lobe, the frontal lobe pamoja na temporal lobe. So katika reading hii structure ipo hivi hivi na kila part hii ya ubongo inahusika katika kusoma. Ni kama vile a circuit, unajua kama umeme kwamba ni kwenye mota waya ile inaenda switch, then tunaona bulb, taa inawaka kupitia bulb. Vivyo hivyo kwamba hii iko in form of a circuit, kwamba hii kwa brief tu, this is how the brain structure is as far as reading. Here hii the occipital lobe, this is responsible for visual word form, kwamba mtoto akiona, kwa mfano labda ukiona wewe kama wewe the word bird, hii umeweza bird, neno kama neno umeliona, lakini hapa katika the parietal lobe ni the part of the brain ambayo is responsible for word analysis, connecting spoken sounds to the corresponding. Kwa hiyo hapa ndipo a place ambayo the sounds are being connected, kama ni bird, b r d, bird, but also.